Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds, karibu tena, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata yes, taarifa kemkem tunazokuletea kuhusiana na wasanii bwana time now bwana kuhusiana na Harmonize kuweza kumkalia koni Diamond Platnumz. Umeona kuna habari ilitokea hapa kuhusiana na Diamond Platnumz kwa masuala yake kusaini watu waandishi wa habari kwenye yes media yake ya Wasafi, na akawa amejiita kwamba ni Shehe Mansuri. Umeona? Sasa Harmonize amekuja na kuweza kuzungumzia hayo majina anayojiita Diamond ni kwamba ni majina ya kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Watu tunatakiwa tuwe real, real for real, kwa sababu kwa Diamond Platnumz kuweza kujibandika na kujiita jina la Sheikh Mansur ni kweli ni kitu ambacho sio sahihi kulingana na hadhi yake na namna maisha anavyoyapeleka. Hata Harmonize yeye mwenyewe alikira kusema kiukweli, kujiita shehe kwa sisi wasanii ni uongo, especially kwa Diamond Platnumz. Hata kwa mimi mwenyewe kujiita shehe kiukweli si ukweli, ni jambo la uongo, kwa sababu kulingana na kazi zetu tunazozifanya na mambo mengi tunazofanya, ukiachilia mbali masuala ya videos na vitu kama hivyo, hayaruhusu ama hayapendezi. So kiukweli na pia anaendana kinyume na maadili ya ushehe. So kwa Diamond ni kukashifu shehe kwanza kujiita Shehe Mansur. So Harmonize amekuja juu na kuweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anachokifanya Diamond Platnumz ni kukiuka maadili ya dini ya Kiislamu kuweza kujiita Shehe Mansuri wakati hana hiyo hadhi ya kuwa shehe. Akasema hata mimi mwenyewe sina hadhi ya kuwa shehe, otherwise kama atakubali kuachana na mziki, umeona, kama atakubali kuachana na mziki na kuweza kurudi msikitini kuanza kuswali, yes, hapo pengine anaweza akafikia katika hiyo level ya kuwa shehe, lakini for this time now hana hadhi ya kufanya hicho kitu, ni kumdhihak Mwenyezi Mungu. Yeah, hii ndio habari kutoka kwa Harmonize. Yeah, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.